Haya mtazamaji, karibu sana, tuendelee katika episode ya 81. Niko tayari kabisa kuiporomosha burudani namna hii. Tunaelekea basi kuikamilisha tamthilia hii ya Lost Love. Ukiona tumefika episode ya 81, maana yake sasa tunakimbilia kwenda 90 hivi. Kwa maana nyingine basi mtazamaji, nikukaribishe sana. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer. Asante sana kwa kunipa muda wako. Asante kwa kunipa sikio. Niko tayari kukusimulia, kuitafsiri tamthilia hii na hasa episodi hii ya 81, kuhakikisha ujumbe basi uliomo ndani ya tamthilia hii hasa katika episode ya 81 basi unakufikia vile inatakiwa. Basi nitakuomba fanya vyovyote unavyoweza, hakikisha kwamba una subscribe channel yetu ya YouTube ya Michael Lukindo Mr Informer, na hakikisha pia umebofya alama ya kengele. Mimi niko tayari kuhakikisha una enjoy. Wewe unachohitaji mtazamaji ni kunipa sikio tu pamoja na macho yako. Hakikisha una pay attention, ongeza MB zako. Tunakoelekea sasa mtazamaji, tunaelekea mwisho mwisho namna hiyo. Zimebaki episodi chache kweli kweli. Nikisema episodi chache maana yake hazifiki hata 10, yani zilizobaki ni chini ya 10, ni chache kweli kweli. Tutakuwa tumeshamalizana kabisa na hii tamthilia ya Lost Love. Hii ndio kwanza ni ya 81. Haya, wakati huu nitakutangazia unaweza kujiunga kuwa memba wa channel yangu hii, na unajiunga kupitia YouTube channel yenyewe, yani unajiunga kupitia YouTube moja kwa moja. Hii sio habari ya kuniuliza basi unaniunganisha vipi. Hii siwezi kukuunganisha, hii ni wewe unajiunga mwenyewe. Sasa jinsi ya kujiunga, nenda tu katika profile ya channel yangu ya YouTube, hapo utaona sehemu imeandikwa join. Wewe nenda click pale na utapata mwongozo moja kwa moja, utapewa vifurushi ambavyo wewe unaona unaweza kulipia, lipia na utakuwa memba wa moja kwa moja wa kudumu. Haya, picha linaendelea na sasa tunaanzia hapa. Nafikiri unakumbuka kuna mengi ambayo tumeyaona katika chapter zilizopita. Kwa hivyo picha linaendelea na tunaanzia hapa. Huyu ni Master Wu. Akiwa na binti hapa. Sasa binti hana raha, anamuuliza wewe una shida gani leo?
怎么？
Je, umefanikiwa mipango yako?
计划是成功了，
Anamwambia ndiyo, mipango yangu mimi nimefanikiwa.
可计划永远都赶不上变化。
Lakini mipango yetu isije ikatufanya tena tukabadilikiana. Akamuuliza kwani tatizo nini tena?
你说，姬会不会已经看透了我们的事？
Hebu niambie. Unadhani labda pengine Madam Boss anajua mpango kazi wetu au ni nini?
你觉得
Yeye anachojua ni mahusiano yetu tu. Kwa hiyo tunachojua ni kwamba yeye akiendelea kuwepo basi ataendelea kujua mambo mengi tu. Unajua hajaniambia chochote.
越走越近，
Ametaka mimi niwe karibu tu na Lady Tana.
我怕他会。
Kama ataendelea kuishi, kama ataendelea kunifanyia kama hivi, mimi nitakuwa naishi kwa woga sana. Mimi nitajuaje kama anajua tunachofanya?
生的
Akamwambia unajua damu nzito kuliko maji. Haijalishi wengine wanaweza kuwa bora kiasi gani, akikuona wewe tu kuna kitu kitamwambia labda pengine wewe mna mahusiano fulani.
免弄巧成拙？
Sasa usitake kuicomplicate hii kitu sana.
我明白了，
Akamwambia nimekuelewa.
真的明白了。
Ni kweli umenielewa? Binti anacheka tu.
这不 是你的宫南燕，
Anamwambia mimi sio kama Gongnanian wako.
分寸的。
Mimi ni mtu nayeelewa haraka.
人的耐心是有限
Watu wenye uvumilivu na subira kama sisi tunaelewa haraka.
的，发作的很厉害，
Na hata hivyo ugonjwa wangu umekuwa ukinisumbua mara kwa mara.
就别怪我不客气了。
Sasa ikiwa atanionyesha bado ugonjwa wake unakuwa unamsumbua mara kwa mara, ikiwa ataendelea hivi asije akanilaumu baadaye.
放心，出格的事，
Maana yake sasa naona kama anataka kuvuka mipaka.
阴姬死
Anasema muda kama ukifika, Madam Boss nafikiri atajua kwamba mimi na yeye hatuwezi kuwa pamoja.
也不会跟我
你该走了。
Sasa kwa nini usiende sasa hivi?
说 的话吗？
Akamuuliza kwa nini? Hivi unaamini kitu ninachosema?
你现在
Akamwambia hapana. Kwa namna ninavyokuona kwa sasa, nafikiri ingekuwa vyema kidogo usijiwekeweke sana katika hali kama hii.
那这些日子就委屈你一个人，
Nisamehe sana katika hizi siku mbili tatu nimekuwa na kuachacha peke yako hapa, lakini usijali.
只要有我出头的
Ikiwa nitaendelea kusonga mbele,
一定跟你共享。
najua kila kitu ambacho nafanya na wewe utajua pia. Sasa hili ndo linaitwaga busu la usaliti. Anambusu huku anamsaliti. Wakaagana vizuri. Binti Wume anaondoka hapo ndani. Naweza kumuona Master Wu Hua akiwa yuko pale anawaza na kuwazua.
南燕啊，南燕，
Akaanza kujisemea nani yani?
这辈子我欠你的，
Ninajua unanidai vingi katika maisha haya.
下辈子再还吧。
Basi nitakulipa katika maisha mengine. Hii ni kusema kwamba hata mwamba mwenyewe anajua plani iliyofanyika na mpaka nani anakauawa.
那还用说？
Tumefanya kitu ya kuwaua viongozi wawili kwa wakati mmoja.
帮 主来，
Lakini wale ni viongozi ujue.
圣属，别说
Historia yetu bana inahitaji pia kuwa na kiongozi mwanaume bana.
安稳的 日子过呀。
Hii kitu inataka kuwa ngumu kwetu sasa. Kidogo akatokea pale mwamba mwenyewe. Huu ndo mume wa Li Hongshu. Anauliza, haya mniambie ni yuko wapi? Niambie yuko wapi? Wa kwanza kauawa. Sasa amebaki jamaa akamwambia sasa tunafuatana mimi na wewe. Sasa hapo ndo kama unadanganya. Unajua alikuwa anahisi tangu awali kwamba Li Hongshu atakuwa katika matatizo. Basi huku na huku wakaongozana. Ndio hapo basi anaongoza mbele kijana, hao ni mgambo wa askari wale. Alafu mwamba yuko nyuma. Sasa muangalie jamaa jinsi anavyoangalia, inakuwa kama anavizia hivi kama mchizi akikaa vibaya. Lolote linaweza kutokea. Angalia kilichotokea. Kampeleka mpaka kwenye mtego. Alafu wote wakaibuka wakiwa na silaha zao. Wao wanatuchukulia poa, si ndio eh? Basi walianza kumtwanga kwelikweli. Unajua mtu ukiwa umenaswa kwenye nyavu kama hivi, ni ngumu sana kuchomoka. Lakini basi unapomzungumzia Yidia Hong, unamzungumzia mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana katika kupambana. Alianza kuwaonesha kwamba yeye ni mbaya sana. Hapo anachotaka ni kumwokoa mkewe. Unajua sasa hivi Li Hongshu ni mke wake. Kajitahidi sana, lakini sasa kadiri alivyokuwa akijitahidi inaonekana kama alikuwa anazidiwa. Ndani kule akatokea mtu mmoja, na huyo alikuwa ni Master Chu Lucia.
看管丐帮的事儿。
Huyu ni nani ambaye anaingilia mipango yetu?
鸣人
Jamani, mbona mnataka kuleta shida? Kidogo hawajamaliza. Jamaa wakaanza kuwashambulia. Ilibidi wachomoke haraka sana kabla hawajazidiwa. Wameenda mbali kabisa, mahali ambapo wanaamini watakuwa sawa kidogo. Kama ambavyo unaweza kuona upande huu sasa, mida ikiwa imeenda sana usiku huo, mwana alipitiwa usingizi kidogo, lakini licha kuwa amelala, mvua ikiwa inanyesha kwelikweli, akawa analita tu jina la mkewe muda wote, anaita Hongshu, Hongshu. Inaonyesha hata zile ndoto za kuweweseka kwake, alikuwa anamwaza tu Li Hongshu.
莽撞，还指望救人？
Sema huyu jamaa atakuwa amempenda sana huyu mwanamke.
你不要再，
Yaani hata akilala anaweweseka kuita jina la huyu mwanamke. Hebu muangalie jinsi anavyotia huruma.
你应该有大夫吧？
Sasa hivi hakutakuwa na daktari hapa karibu akamganga ganga kidogo.
你要去哪？
Sasa tutaenda wapi?
他没完成的事情，只好由我来完成了。
Nafikiri mimi kuna baadhi ya vitu sijavimaliza.
明白，我不是他。
Usiogope, mimi naenda hivi lakini nitarejea. Sasa anamwachia princess, ama anaweza kumuita Mrs. Su Rongrong. Yeah, anampa kazi ya kumwangalia bwana mkubwa Yidia Hong, ama unaweza kumuita Brother Zong. Wakati huo unaweza kumuona Li Hongshu, kiongozi huyu wa zamani wa genge hili, amejipata katika 18 za askari hawa ambao basi alikuwa akiwaongoza zamani.
先下去。
Wanamwambia wewe bwana, uliondoka hapa kipindi kile, wewe ulitusaliti. Lakini kuna huyu kiongozi anaitwa Leader Chen. Huyu ndio ambaye basi alimchoma kwa viongozi wengine. Sasa amekuja kuomba msamaha.
害了你，
Sema ni kwa sababu tu ya mimi ndio maana umepata matatizo.
是你告的密，
Kwa hiyo umekuja kunitaarifu, si ndio?
我也是没有，
Yaani mimi nilikuwa sina namna nyingine yani.
都怪我好。
Sasa najitandika makofi mwenyewe. Yaani kwa sababu tu ya kubeti mambo ya kamari kamari haya. Ai, yani mimi yani nilibeti nikamweka mke wangu. Na ni kweli jamaa wakati wameenda kwenye michezo ya kubeti ya kuku ile.
在
Jamaa yeye alichagua afu akaongea akaropoka. Alijimaliza, wanaita Waswahili kujimaliza. Anasema sasa ukinifunga kwenye hii beti nakupa mke wangu uende naye. Leo usiku ukaenjoy. Basi kilichompata ndo hicho. Akashindwa kwenye beti. Sasa baadaye akamwambia yule jamaa tukae pembeni tuongee. Ndugu yangu we, niulize kitu kingine chochote cha siri nitakwambia, lakini mke wangu muache.
这里为
帮主，
Si ndo akamchoma sasa bibie hapo.
我一
Sasa kaja kuomba msamaha. Akasema mimi nitatafuta njia wewe mpaka utoke hapa gerezani.
陈长老
Nisikilize Chen. Akasema nakusikiliza.
一件事，
Mimi hata sina kitu cha kukuomba. Mkononi amezishika ni punje mbili za maharage. Na hizi alipewagwa na Master Chu Liushi. Akaanza kusema kama nikifa leo, naomba basi ujumbe naokupa peleka mwili wangu kwa Yidia Hong. Halafu hizi punje mbili za maharagwe utampa Master Chu Liuxia. Mr. Chen akaogopa sana. Akaanza kumuuliza mkuu, kwani unapanga kufanya nini? Hebu fikiria mtu anakuachia wosia kama huo. Kama akifa pale anataka mwili wake upelekwe kwa mume wake. Lakini zile punje mbili za yale maharagwe zipelekwe kwa Master Chu Liuxia. Na maana bibie huyu yuko na Yidi ya Hong kama mumewe, lakini moyo upo kwa Master Chu Liuxia.
还有你，要不要啊？
Sasa hii ndo section yao, section ya beggars, wale ambao basi mara nyingine mambo ni magumu wanapitaga pitaga huko na wa kuombaomba na mambo kama hayo. Ndio section yao. Sasa pa Master Chu Liuxia na yeye anafanya fanya uchunguzi kujua basi ni wapi ambapo ameshikiliwa Li Hongshu. Sasa huu mti kidogo ni mti ambao yeye anautambua, ni mti ambao amekuaga pia akiutumiaga Lady Lin, I mean Li Hongshu.
要几颗？还是要天长地久啊？
Kauliza huu mti umeupata wapi? Na huu ni kiongozi Chen. Na unakumbuka ameshaachua wosia gani eh? Sema unajua nahitaji mti kama huu. Sema hii ilikuwa michache lakini imeisha.
我会让你满意的。
Lakini nafikiri nikupatie hii, ikiwezekana kama nitapata nitakachohitaji kukupatia nitakufanyia kitu.
居然还
Sasa aliondoka pale kihuni kidogo, lakini akawa amempatia zile maharagwe huyu jamaa.
留下这么，
Huyu mchizi akaanza kufikiria ni nani mwingine kama basi sio Li Hongshu ambaye aliwahi kumpa hizo punje mbili za maharagwe. Ndio sasa anatafakari yuko hai ama la. Lakini tunaona basi mtazamaji, mbona yule Chen akampatia maharagwe yale Master Chu Liuxia mapema? Yeye basi Li Hongshu alisema kama akifa. Sasa ndio kusema ameshakufa au inakuwaje? Basi leo Yidi ya Hong ama Brother Zong akaamka. Unajua tangu aliposhambuliwa vile kwa kutandikwa kweli kweli. Basi hali yake mbaya kweli kweli. Amelala tu ndani. Sasa ndo ameamka yuko nje asubuhi yake. Sema unajua usiku nimelala kwa tabu sana. Lakini nafikiri nikihitaji kukaa kwa amani labda niwe hapa.
却没在他最困难的时候
Unajua wakati mwingine ukishampenda mtu unakosa namna ya kujizuia zuia, unakuwa tu unafanya chochote ili mradi maisha yaende. Sasa binti anamsikiliza kumjibu chochote. Akawa anataka kurudi tena kule alikotokea jana. Mwambie usinifate leo.
留下，
Wewe baki hapa na Chu Liuxia.
这是你的责任。
Wala huu sio wajibu wako, ni wajibu wangu mimi.
可是我想帮你。
Lakini mimi nataka nikusaidie.
你可以帮我一件事，
Nafikiri labda unisaidie kitu kimoja.
你把我们葬在一起。
Ikiwa huko ninakoenda tukienda kupambana kama nitauawa huko, basi miili yetu izike pamoja. Huo ndo msaada ambao nakuomba tu. Sasa unaweza kuona kwamba basi Yidi Hong pamoja na Li Hongshu wanafanana sana itikadi zao. Fikiria ujumbe aliouacha na yeye. Kwa hiyo kile ambacho kilimtokea mara ya mwisho hajaridhika. Lakini tunaona kwa mbali Master Chu Liuxia akiwa amevaa kama hao beggars pia anaingia kwa namna fulani ili kusudi wasije wakamshtukia.
站住！你是
Wewe unatokea tawi gani? Unatokea kundi gani?
谁？你们都不认，太孤陋寡闻。
Ina maana mimi hamnijui jamani? Hey jamani, watu siku hizi wamezidi jamani.
对不起啊，
Samahani, lakini wewe haijalishi wewe ni nani. Sasa sisi tunatambua wale ambao wanajitambulisha.
我告诉你们，进去出
Watu wangapi wanaingia hapa na kutoka? Yaani ina maana mimi hamnijui kabisa.
哎，你是哪个分舵的？
Wewe
不，
unatokea tawi gani wewe? Sasa huyu ni yule Master Chen yule ambaye alipewa ule usia na yule Li Hongshu.
丢了，好啊，
Akasema sasa ndugu yangu hata na wewe pia unijui jamani.
松晒晒太阳。
Sisi tunakutana kila siku, mara tumeenda kubeti, mara hiki. Yaani leo unashindwa kunitambua mimi ni nani?
咱们丐帮怎么出了你这么个不肖？
Wewe ungesema sasa kwamba unatokea katika kundi letu.
别以为丢了，
Mambo gani sasa unaongea? Mara zote hizo unajiumauma maneno na nini?
快去快去！
Hebu ingia bwana, acha ujinga wewe.
这
Sasa katika kuongea pale wale jamaa wakaanza, unajua unamjua Leader Chen. Kwa hiyo hakumkatalia. Wewe, hebu ngoja niingie ndani kwanza, nina mambo mengi ya kufanya. Lakini kiongozi sasa, mbona huyu hujamsema ni nani? Basi unaambiwa Master Chu akaingia kirahisi tu pale. Moja ya sifa ambazo hao jamaa wako nazo ni kwamba uaga wanatumia hizi fimbo. Fimbo zao ni noma, ni hatari. Ni kama ile mikongojo ile ya bibi, fimbo ngumu kweli kweli. Wanatumia aina fulani ya fimbo ambazo kama wakisema wakutandike nazo ni hatari. Lakini basi wameamua kwamba kiongozi wao aliasi katika kipindi cha awali, kinachotakiwa ni kwamba anatakiwa ahukumiwe. Inawezekana vipi aliasi alafu akakimbia? Kwa hiyo wamempeleka kwa Pilato, wamempeleka katika haki. Wazee hawa wanataka kumwadabisha ili awe mfano kwa wengine. Kijizee kile kikasimama mbele pale.
各位，我丐帮自创立100年以来，
Jamani miaka 100 kabla ya kugundulika ili kundi letu,
帮主欺骗帮众，
hapajawahi kutokea kiongozi yoyote ambaye amewahi kuasi.
李红秀，男装，
Li Hongshu, Wewe kwanza ukaasi ukatudanganya wewe ni mwanaume.
罪一，离丐帮的惩罚；
Hilo kwanza ni kosa la kwanza. Halafu ukakimbia adhabu ambayo tulitakiwa tukupatie, kisha unarudi tena.
二，
Hiyo ni kosa la pili.
我代表丐帮
Sasa mimi kwa niaba ya wenzangu wote natoa adhabu ya kifo kwako.
将其一
Auawe mara moja.
行使神火令，
Tena auawe ikiwezekana kwa kuchomwa moto. Sasa wanavaga vibonzo hao. Hao noma hao. Ukiwaona hao ujue adhabu unayopewa sio ya kawaida. Li Hongshu ni mbaya sana katika kupigana.
行刑。
Sijui kwa nini hapa hakufanya chochote. Kwanza likainuliwa panga. Panga limenolewa vizuri. Binti hajigusi. Wakati anataka kushusha panga lile, pale pale yakaibuka mashambulizi sio ya kawaida. Sasa ni nani mwingine ambaye anaweza kupambana kiasi hiki? Li Hongshu alikuwa pale, akaita Brother Chu, ni wewe? Mtu mmoja alimshambulia pale pale, unaambiwa Li Hongshu. Ilibidi Brother Chu kumchukua yule bibie na kusepa naye. Hatuwezi kuachilia wakaondoka. Jamani, kuna moto, kuna moto huko nyuma. Oya, kuna moto, kuna moto, kuna moto. Wakakimbia kwenda kuzima moto. Brother Chu ni mjanja, aliwasha moto kwanza. I say, kwa kweli Li Hongshu kwanza ile mifimbo yenyewe ile ukipigwa ile kama minne mitano hivi, ai lazima uteme damu. Sasa unaona mahali njia amempitishia. Mwambie, yani mimi na wewe tena tumeweza kutoroka kirahisi. Hivi kama tungekamatwa ingekuwaje? Sasa bado anamuuliza, wewe ni Brother Chu? Anashangaa huyu mtu haongei chochote.
不把面具摘下来。
Sasa kwa nini usitoe hiyo maski yako? Mbona huongei? Anashangaa huyu mtu mbona haongei? Akaita tena Brother Chu.
楚大哥，
Brother Chu.
不行，
Akasema mimi hapana, si.
希望让他痛苦。
Siwezi kukupa tena tumaini useme eti nitakwambia mimi ni nani alafu ukaenda uende kuteseka.
楚大哥，
Sasa angalia, akashuka kwenye maji.
楚大哥，
Shuka kwenye maji afu anatembea polepole anasepa zake.
楚大哥，你为什么不等我？
Sasa anamwambia Brother Chu, kwa nini basi usiningojee? Yeye alitoka kwenye maji akasepa zake. Ilikuwa ni mwendo mrefu. Lakini mimi na wewe, je, ni kweli kwamba huyu ni Brother Chu au? Tunakuja kugundua wala sie. Huyu alikuwa ni mume wake. Mume wake anaitwa Yi Hong. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo inamuumiza. Ameenda kumwokoa mke wake. Mke wake hana hata idea, yani kudhani hata kuhisi tu kwamba huyu atakuwa ni Yi Hong. Kakazana tu, Brother Chu ni wewe. Brother Chu, Chu Liuxia ni wewe. Na Yi Hong anajua wazi kwamba huyu mwanamke wake amekuwa akimpenda sana Brother Chu Liuxia. Sasa ameenda kumsapoti sababu amejua mara kwa mara yule mwanamke hajawahi kutamani hata kidogo kumpa nafasi ya kwenda naye anapotaka kwenda. Lakini mtazamaji, hapa director anatufanyia kitu fulani. Unaona mwenye yale maharage ya upunje mbili za maharagwe, si mwingine ni kweli alikuwa ni Brother Chu Liuxia. Huku na huku mtazamaji,
楚大哥，
binti akikazana kuita design hiyo, anaita akiwa taabani kwelikweli, hajui basi ni wapi atakapomuona huyo anayemuita.
楚大哥，楚大
Sasa tunaona yule mumewe sasa ambaye ni Yi Hong, yeye alikuwa hajavaa mask. Brother Chu Liuxia alikuwa amevaa mask. Lakini ndo tunajua ya kwamba basi aliyemuokoa bibi huyu alikuwa ni Brother Chu Liuxia.
哥，
Lakini basi Yi Hong inaonekana pia alikuwa pia katika mstari wa mbele katika kuhakikisha mambo yanakwenda sawa.
你 醒醒啊！
Sasa amevishwa ile mask.
楚大哥，
Bibi analia kwelikweli, anakuja kutoa ile mask namna hii, anakuta ni mume wake.
是你，
Sasa anasema kumbe ni wewe. Hebu niambie, ukiwa umejiachia na kujimaliza kiasi hicho, niambie kama ni wewe ungejisikiaje? Akamwambia Hongshu, sasa uko salama eh?
你没 事就
Naamini hicho ndio pekee kinachohitajika.
是你救了我。
Akaanza kusema kwa nini unasema hivyo?
不
Kumwambia hapana, sio mimi niliyekuokoa. Sio mimi.
都到这个时候了，
Sasa maana yake ni kwamba Brother Chu Liuxia alimkabidhi Yi Hong zile punje mbili za maharagwe, akiwa anamaanisha kwamba basi Li Hongshu atakapomkuta mwamba huyu amaanishe kwamba moyo sasa hatakiwi kumpa tena Chu Liuxia. Yaani bana, moyo wako sasa usinipe mimi, mpe huyu jamaa. Ndio maana amempatia zile punje mbili za maharage Yi Hong.
我心
Bibi amekuja pale anasema kuanzia leo sasa nakuweka wewe moyoni mwangu. Ni wewe tu unanisikia ninachokwambia? Kijana akakata pale pale moyo.
一点红，点红，
Alilia bibie.
Sasa ndo anaita Yidi Hong. Yidi Hong.
你笑什么？
不告诉你。
你真的那么开心吗？
Sasa unacheka nini? Inaonekana leo una furaha sana.
难道真的不后悔啊？
Ina maana hautajutia kufanya hivi?
你别开玩笑了，这么 做他们能走到一起啊？
Hebu acha utani bwana. Kwamba kama nikifanya hivi wewe upende tuwe pamoja.
不过的功劳呢？
Kwa sababu mimi najua hata mimi nina nafasi yangu katika haya mambo.
伤，他们就会跟着我们
Kama nisingesisitiza Yidi ya Hong asiende kule.
山庄，那我们家在
Lakini yule asikiagi mtu yule.
那他们夹在我们中间也很尴尬啊。
什么意思？
Lakini unajua si rahisi kwamba wale wakutwe katika hali sio.
我冷。
Unajua nasikia baridi sana.
不要看着我啊，
Hebu usiniangalie namna hiyo bwana kama unasikia baridi.
哎，
Mimi sikuazimi nguo zangu.
我给我衣服。
Kama uniazimi nguo zangu basi simama tucheze mimi na wewe.
我不会跳舞啊。
Mimi unajua sijui hata kucheza, hata sijawahi kucheza.
哒哒咚哒，哒咚哒哒咚哒哒。
Kaanza kumuelekeza. Sasa bibie kucheza anajua kweli kweli. Anamuonesha manjonjo nini ya kunyumbulika pale. Mtazamaji, mara yako ya mwisho kumchezea mpenzi wako ilikuwa lini wewe? Hata kama hujui kucheza. Mara yako ya mwisho kumkatia viuno au mara yako ya mwisho basi kumuonesha unafanya break dance ilikuwa ni lini? Angalia wapendanao wawili leo wana dance. Mwamba leo alimkumbatia bibie huyu. Mtoto wa kike aliogopa sana. Lakini kuna karaha fulani alikapata na ile baridi basi alivyokumbatiwa namna ile alijisikia vizuri sana. Haya, wakati yote akiendelea mtazamaji, Madam Boss yeye huaga anakesha kwenye kioo. Huyu katika vitu anavyopenda bwana ni urembo aliokuwa nao. Anaweza kukaa asubuhi mpaka jioni yupo kwenye kioo tu. Nitajie sifa ya tabia mmoja ya rafiki yako ambaye yeye ni rafiki wa kioo kweli kweli. Yaani akikaa ni kwenye kioo tu.
乌梅来了。
Madam Boss, Ume yuko hapa.
你下去吧。
Basi unaweza kwenda, mwambie aje. Kile kitoto kinafiki kinaitwa Kiume kikawa kimekuja kumuona Madam Boss.
宫里的生活还习惯吗？
Hatimaye umekuja tena, unataka kuishi hapa ni?
我知道你不习惯这里的生活，
Mimi nachojua huwezi kuishi maisha ya hapa kabisa.
是为了田儿他们。
Si rahisi labda useme utakaa hapa kama Tana na wengine.
快乐。
Lakini natumai huko uliko una furaha.
我，
原本我是希望你当神水宫的继承人。
Unajua nilikuwa nakutarajia wewe siku moja ndo ungekuja kuwa mrithi wangu. Sikutaraji kama nitamwachia chochote mtu yeyote mwingine.
你喜欢刺绣，
Sasa hivi na enjoy sana nikiona Lady Tana, mtoto wangu huyu ananisaidia vitu fulani fulani.
所以我改变主意。
Kwa hiyo kwa ajili ya furaha yangu nimebadilisha hata ya mawazo.
那很好。
是啊，我决定将神水宫传给田儿，
Nimeamua kwamba basi nitamwachia urithi Tana.
觉得他能做好。
Ninaamini kwamba yeye atafanya vizuri zaidi. Hebu niambie wewe una maoni gani?
是，他之前冒充过我，难道你？
Lakini mara ya mwisho nakumbuka alinifunga mimi.
这就我，
Hauogopi? Akasema mimi sijasema kitu kingine chochote.
你是怎么知道的？
Wewe umejuaje kwamba yeye ndo alikufanyia hivyo? Nimesikia tu watu wakisema ni yeye. Bibi akamwambia sikiliza nikwambie.
其实谁对我好，谁对我不好，我心里比谁都
Nina uhakika ndani ya moyo wangu ya kwamba unaelewa ninachokwambia.
心眼多。
Ingawa Lady Tana kidogo yuko tofauti, lakini napenda kusikia maoni yako pia.
你觉得呢？
你觉得是就是。
Akamwambia unachowaza si kibaya.
你什么时候走？
Wewe unataka kuondoka lini?
3天之内吧。
Mimi nitaondoka hapa baada ya siku 3.
安排。
Basi wewe andaa kila kitu sawa eh?
没什么。
Jiandae kwa kuondoka. Akamwambia basi ni sawa. Lakini kama jambo lako ni la haraka acha niondoke kwanza kwa sasa nikuwashe, nikuupishe. Kwambia hebu subiri kidogo.
你是7月生的吗？
Wewe ulizaliwa Julai? Akasema ndio.
下去吧。
Basi unaweza ukaenda. Hakusema kitu chochote. Kitu ambacho namkubali sana huyu bibi Madam Boss. Jina lake Madam Boss anaitwa Yin Ji. Ni mtu ambaye ana hekima nyingi sana. Anajua jinsi ya kupima mtu ambaye atataka awe mrithi wake.
他有什么反应？
Hebu niambie vipi ameipokeaje?
你不是都看见了吗？
Hukuona kwani?
难道你就不怕他会突然来袭又耍？
Hauoni kama atamshambulia Lady Tana au atapanga mipango mibaya? Ndio maana nataka afanye kitu halafu tuone.
主事。
Nataka nijue ni nani anayefanya matukio haya ya kuua watu. Umeona ujanja aliokuwa nao kiongozi huyo?
Ukiwa kiongozi unatakiwa uwe mjanja, uwe unajua baadhi ya vitu, uwe unajua ni jinsi gani ya kuenenda na mambo yakawa sawa. Basi mtazamaji, tukutane katika episode ambayo itakuwa ni ya 82. Burudani inaendelea mtazamaji. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Hakikisha una subscribe, una like, una comment pamoja na kushare.